Ha. Oh, ha, ha. Oh, ha, ha. Haya. Ha, ha. Ha, hu, ha, hu, he.
Mjomba, mbona anakuwa mzembe kiasi hiko?
Kwa nini mjomba?
Kwa sababu Pina ndo anajua kibuyu kilipo. Kwa nini usitumie udhaifu wa Pina kukipata kibuyu?
Aha. Kumbe Pina anajua kilipo kibuyu. Sasa mbona kama ni ngumu sana kwangu mjomba?
Jaribu kutumia akili zako za kuzaliwa ili uweze kupata kibuyu, na kama umeshindwa, acha nitumie mwili wako.
Vipi, mbona kama hauko sawa?
Mbona mimi niko sawa tu. Pina, si ulisema unanipenda sana?
Haya, makubwa haya. Vipi, unataka kunikubalia nini? Maana sio kwa kuniuliza swali hili.
Sawa. Nataka nikukubalie, lakini kwa masharti.
Sharti gani?
Nahitaji kibuyu kutoka kwako.
Kibuyu?
Ndiyo. Na ukifanya hivyo, basi kuanzia leo mimi nitakuwa ni wako.
Dosari, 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 dosari.
Na bora jana sijakuona kwenye party.
Bibi wewe tena. Kila siku nakwambia hivyo sio vitu vyangu kabisa.
Wewe tena kujikutaga mlokole. Ehe, nimekumbuka. Hivi unajua kwamba shoga yako Pina ni mshirikina?
We, umejulia wapi hayo majambo?
Nasubiri kuambiwa na vitu vinajionyesha kabisa. Na wewe upo kwenye huu mtaa na uelewi kabisa.
Kila siku nakwambia yako kamdomo kako kuzua majambo yasiokuhusu.
Aka hata sijachokoa shoga yangu. Ila ndio mambo yanaongeleka kwamba yule Pina mshirikina. Alafu nasikia eti alimuaga hadi mumewe.
We chichi wewe. Kila siku nakwambia ako kamdomo kako sasa kata kuponza nakwambia.
Shoga yangu mimi mdomo hata uniponzi, maana ni vitu vya ukweli. Haya, kama uniamini, baki na wewe ndugu wako. Yatakapokuja kukukuta ndio utakapokuja kuniamini.
Ndugu yangu, maana umenipigia simu nilikuwa mishemishe, nikaja hai hai. Kuna jipya gani tena?
Mimi nafikiri kazi ulionipa nishaitekeleza.
Ni nini?
Hiyo ndio dawa ulioniagiza. Niliotengeneza ikatengenezeka.
Sasa anatumiaje?
Hiyo pindi anapoenda kuoga, anaichanganya kwenye maji. Na atapomaliza kuoga, akijifuta akifanya shughuli zake, anaichanganya na mafuta. Huwa anajipaka mwili mzima. Tukawa tumemaliza tatizo.
Basi sawa, nashukuru sana. Na ndio maana siku zote nasemaga nikiwa na tatizo, wewe ndio ndugu yangu wa jirani na wewe ndio rafiki yangu mkubwa ambaye unaweza kutatua shida zangu. Kwa hapa mimi nimekuelewa vizuri kabisa.
Ah, huwa sina tatizo kwa hilo. Ujambo lakini.
Karibu.
Asante, habari?
Salama tu. Za kwako?
Nzuri. Hivi mzee nimemkuta?
Hapana, mzee hayupo. Wewe ni nani kwani?
Mimi nishawahi kuja kutibiwa hapa. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kutoa shukrani zangu.
Sasa dada yangu, hapa wamekuja wengi kupata matibabu. Sasa wewe ni yupi?
Kakangu, ushanisahau tayari? Ah, mimi nilikuwa na ugonjwa wa kuchukiwa. Na we pia ndio uliambiwa uniogeshe.
Ah, sawa. Hapo nimekwisha kukumbuka. Karibu sana. Lakini umekuja kipindi kibaya. Mjomba wangu ameshafariki muda mrefu sana.
Pole sana. Sasa itakuwaje? Na mimi nilikuwa nimeleta shukrani zangu.
Ah, asante. Lakini haina shida kwa sababu hata mimi ni mhusika mkuu pia.
Basi sawa.
Vipi dadangu, naumwa?
Hapana, siumwi.
Dadako yuko wapi?
Dada yupo ndani.
Hamna dadangu. Yaani maisha ambayo tunaishi kila siku sio mazuri kati ya mimi na wewe pamoja na dada yako. Unajua malumbano ndani ya nyumba hayaishi kila siku mimi na wewe. Na mimi nimekuwa mkali sana. Yaani leo nimekaa nimejifunza, nimeona kabisa hiki ninachokifanya nakosea. Kwa hiyo nikasema nikae na dada yangu nizungumze naye, na najua kabisa wewe unapitia changamoto nyingi sana. Kuna hivi wanaume wanakuja wanataka kukuoa, mimi nakataa. Lakini ujue sio kwamba mimi nilikuwa nakataa kwa ubaya. Kwa sababu nilijua kabisa mdogo wangu una matatizo. Na hayo matatizo nikisema nikuruhusu uolewe ukiwa na matatizo hayo, basi itakuwa changamoto kwenye ndoa yako. Nikasema kabisa kwanza mdogo wangu nimtafutie dawa ili akitumia, najua akishakaa sawa tu, hata kama akienda kwenye ndoa yake, nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
He? Kwanza leo ni maajabu. Wewe ni kakaangu huyu ninayemjua kila siku au leo umelalia mkono mwingine? Mbona sikuelewi? Maana umekuja kwa upole, kwa ustaarabu, kwa heshima zote. Toka nakuwa sijai kukuona ukiongea kiupole.
Wewe kila siku ni mtu wa kufoka. Leo naona ajabu. Haya sawa, ni jambo zuri. Mungu aendelee kukusimamia. Kwa hiyo hiyo dawa iko wapi na ninaipata lini na lini naanza kuitumia?
Wala usiwe na haraka mdogo wangu. Unajua nikwambie kitu, kwenye maisha hutakii kukalili. Kweli kuna wakati nakuwa niko nimechafukwa, nakuwa nakasirika, na hii yote kwa sababu nakutakia maisha yako wewe mazuri. Unajua mimi ndo nimeachiwa niwalee nyinyi. Kwa hiyo nikisema mimi nikae tu hivi hivi bila kuangalia, mkipotea lawama zote hapa mtaani nitakuwa nalaumiwa mimi kwamba nimewalea vibaya. Kwa hiyo nikaona leo hata sio vizuri, nikae tu kwa amani nizungumze naye. Wala usijali dadangu, dawa tayari mimi ninayo. Dawa yenyewe hii hapa. Umeiona hii dawa? Hii dawa bwana haina masharti mengi. Dawa hii tu muda wa kuoga ukifika, unaweka kwenye ndoo yako ya maji, unaoga. Baada ya hapo unachukua tena mafuta yako ya kupakaa, unamimina kidogo, unachanganya, kisha unapakaa. Yaani kila kitu kitakaa sawa dadangu. Yaani yote kwa ajili nakupenda.
Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia nikitumia hii dawa kila kitu kitakuwa sawa? Basi sawa kakaangu, kwa kuonesha upendo kwangu nitafanya kama ulivyoniambia.
Usiniangushe lakini. Nakupenda sana dadangu.
Ah, Zamra. Mbona ghafla? Utokako kwema lakini?
Shikamoo kaka.
Marahaba. Haya, kuna nini? Maana sio kawaida yako.
Sasa kaka, kuja kwako tu mpaka nitoe taarifa jamani. Mimi nimewamisi ndio maana nimekuja.
Ah, sawa. Mimi sina shaka na ujio wako.
Wala hakuna kitu chochote. Mimi tu nimewamisi. Alafu wifi yupo?
Ah. Wifi yako hayupo. Ana siku kadhaa hapa ameondoka kidogo. Si unamjua mtu wa kutembea tembea sana? Kwa hiyo na imani kaenda kuwatembelea ndugu zake. Lakini ujio wako na imani nitapata faraja sasa. Karibu ndani.
Sawa.
China rafiki yangu, nikwambie kitu mwanangu, baada ya muda mrefu, baada ya kuhangaika kiume, unajua zile, mimi mwanangu nimepata kazi.
Ah we, unasema kweli umepata kazi? Sasa hii kazi umepata pataje? Au labda una taaluma gani ambayo imekufanya mpaka umepata kazi? Au labda ni bahati tu? Sometimes bahati zinakuja, si ndio? Yaani wewe una taaluma gani?
Nimesoma wapi ndugu yangu? Sasa bora ningesoma rafiki yangu. Kwenye kuhangaika hangaika nimepata kazi ya uchawi.
Ina maana uchawi na wenyewe ni kazi?
Kazi kama kazi nyingine.
Sasa wanalipa vizuri au wanalipalipaje? Yani malipo yao yako vipi? Na vipi ukitoboa unaweza ukabandikwa hata kwenye bajaji, kwenye magari, si ndio hivyo? Au wenyewe wanalipaje labda?
We, kazi ya uchawi? Sio poa. Hata wewe nishakuburuza sana. Nishakuburuza sana mwanangu Mchina. Na sio wewe tu, hadi yule mwanamke wako ambaye ulikuwa unampenda sana. Eh bwana, nimemburuza yule ndio alikopo dakika za mwisho, ah, nimechoka rudisha nyumbani. Nikamwambia subiri, huyu umalize kazi ya mwisho. Vidole vya watoto sasa. Ay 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 baba. Vidole vya watoto yani ndio kama kawaida. Miguu ya watoto kiatu cha mtu mzima nimevichukua vile mwanangu. Yani sometime moja tunakula, tunatumia. Yani kazi nzuri ya kichawi, yani kazi nzuri.
Ndio maana kuna muda mimi waga nikilala naamka asubuhi nimechoka sana. Yaani nakuwa kama vile nimefanya kazi ngumu usiku. Na hata shemeji yako waga akiamka ananilalamikia, bwana mwili unauma, yani kama vile nimechoka, mume wangu nimefanya kazi ngumu. Na kuna siku nililala na mtu ambaye simjui, ananielezea sasa shemeji yako. Sasa ina maana kumbe ulikuwa ni wewe.
Huyo ni mimi huyo.
Huyo alikuwa ni mimi. Tena isitoshe sasa nilifanya ninavyojua mimi. Ila usitoboe siri, usimwambie mtu, iwe siri yako.
Ah. Basi sawa. Utapanda cheo, nisubiri nakuja.
Unaenda wapi?
Nisubiri nakuja.
Iwe siri hiyo.
Sema wewe unazingua kinoma yani. Yaani unazingua sana. Kwa hiyo ukaona umepata bwana mwingine ukaenda kuhamia kabisa huko yani. Tena bila kunipa taarifa yoyote. Yaani unaniacha mimi katika wakati mgumu, au sio? Wewe unanichukuliaje yani?
Hapana, usiseme hivyo. Ilikuwa ghafla tu, nilipigiwa simu niende nyumbani.
Sasa kama mpaka umepigiwa simu unahitajika uende huko. Kwani hapa kuna umbali gani na hapo ambapo unaishi wewe? Si ungetoka kule ukaja ukaniambia mimi bwana, mimi nimepata safari ya ghafla naondoka. Wewe ulikuwa umepata bwana. Ndio maana na wewe bwana saa nyingine kakutema huko ukaona bora urudie makoloni yako, si ndio hivyo? Mimi nishabadilisha mfumo wa maisha, wewe nenda tu. Achana na mimi. Yaani mimi mwenyewe nishajishukuru. Toka ulivyoondoka bila kunipa taarifa yoyote, basi mimi tayari nishajishukuru. Kwa hiyo mimi narukaruka tu hapa. Mimi narukaruka tu mara hapa mara pale. Au ulijua mimi nitamalizia wapi hisia zangu?
Hapana, mimi sina mwingine mwanaume zaidi yako. Na pia nilikuwa siko sawa. Nilipigiwa simu ya ghafla. Na pia ambapo nilikuwa nataka nije kukuambia, kaka alinizuia, hakunipa nafasi yoyote. Alinilazimisha tu niende nyumbani. Kwa hiyo mimi naomba unisamehe tu.
Yaani wanawake mnasumbua sana. Yaani mnazingua kinoma yani. Kuna mtu amekuelewa tu amekupenda, basi wewe unaanza kumletea vituko, visa nini. Fresh haina noma. Ndio umeamua kufanya hivyo? Basi sawa. Sawa, mimi nimekusamehe. Ila adhabu yako moja.
Adhabu gani?
Adhabu yako nataka nikufungie ndani yani. Siku tatu nzima. Yaani ndonga kwenda mbele, ndonga kwenda mbele. Nataka nimalize kisasi changu chote. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Najua mimi ni mkosefu na lazima nikusikilize. Naomba nafasi moja, niende nyumbani kwanza, niweke mazingira sawa, afu nitarudi.
Basi wewe nenda zako nyumbani, kaandae mazingira, alafu uje.
Sawa, nimekuelewa.
Binti, unaonekana unajua sana maisha yangu kuliko hata alionizaa.
Una maana gani?
Najua unajua siri zangu nyingi sana na unazisambaza mtaani.
Siri? Hapana, mimi sijui siri yoyote kuhusu wewe. Kwa nini unasema hivyo kwanza?
Unakataa hali ya kuwa muda si mrefu umetoka kumwambia mtu kwamba mimi ni mchawi.
Mchawi? Hapana. Mimi sijamwambia mtu yoyote kuwa wewe ni mchawi mbona.
Kumbe hujamwambia mtu yoyote. Sasa nataka nikupe fundisho na iwe funzo kwa watu wote wenye vimdomo mdomo kama wewe, hasa wanaopenda kukurupukia maisha ya watu. Na nikilisikia popote hili nitakumaliza.
Dosari, dosari, dosari,